Kuwatoa wale watumwa ambao walikuwa wanawatumikisha Farao. Na Musa akazaliwa, akalelewa na binti yake, na huyo binti akapewa mshahara wakati anamlipa wakati ni mtoto wake. Halo. Halo. Na siku ya siku akaja akawakomboa wana Israeli. Farao akakaza moyo aende wafuate huko huko waliko, haamini amini. Ndivyo adui ambavyo haamini amini. Kweli umeokoka? Halo. Kweli unaendelea na biashara yako? Kweli unaendelea na uchumba wako? Kweli unaendelea na ndoa yako? Haamini. Aliruhusu ufunge ndoa, lakini anaendelea kukufuatilia. Pengine siku moja utadondoka. Aliruhusu ufanye biashara, anaendelea kufuatilia, pengine siku moja utadondoka. Halo. Farao naye akawa kigugumizi, king'ang'anizi, akaenda kumfuatia na jeshi lake, wakaliwa wote kwenye bahari ya Shamu. Halo. Waliliwa wote. Nami nikwambie leo, ikiwa unamwamini Mungu naye kumhubiria leo, maadui zako haijalishi ni wengi kuliko idadi ya nywele zako, wajapo Mungu akisimama upande wako, watatawanyishwa wote, wataondolewa wote, watapigwa wote, maana aliye upande wako ni mkuu kuliko wako. Halo. Sijui unanielewa rafiki? Sijui unanielewa rafiki? Umenielewa au hujanielewa? Halo. Halo. Sijui mtu mwingine anaweza kunisomea kitabu cha Mathayo mlango wa 15 pale mstari wa 21. Mstari wa 21 mpaka mstari wa 28 pale.
Nitasoma.
Amen.
Mathayo 15 mstari wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, "Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo." Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, "Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu." Akajibu akasema, "Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli." Naye akaja akamsujudia akisema, "Bwana, unisaidie."
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mama Mkanaani ambaye alikuwa na imani, amejawa imani ni kama wewe ulivyo. Lakini ndani ya imani upo nao watu ambao wakati mwingine hawapendi ufanikiwe. Kama ambavyo katibu amesema, wakati unapokuja kumkiri Kristo hapa, ukuja kwa ajili ya mchungaji, ukuja kwa ajili ya mzee wa kanisa, haukuja kwa ajili ya askofu, haukuja kwa ajili ya shemasi, ulikuja kufanya mahusiano na Mungu wako. Halo. Yesu yupo na wanafunzi, lakini mama Mkanaani anataabika na imani kwamba Yesu anaweza kumponya mwanaye ambaye alikuwa na pepo, amehangaika kwa muda mrefu. Halo, akapaza sauti anamwambia, ninaomba unirehemu mwana wa Daudi. Yesu asijibu kitu. Halo, Yesu asijibu kitu. Kuna wakati ambao Yesu namuita ajibu kitu, ni wakati tu. Halo, ni wakati tu. Lakini wakati kumekaa kimya, hujibiwi chochote, jirani yako, rafiki yako, mpendwa mwenzako anasema acha kelele. Halo, jirani yako anasema acha, usiende kanisani, usiende huko, unapoteza muda wewe. Halo, sijui unanielewa. Walimwambia huyu mama, wewe unampigia kelele, mwalimu mwenyewe yupo busy ametingwa, alafu wewe unamsumbua sumbua nini? Halo, Biblia inaniambia aliendelea kupaza sauti, ikamgusa Yesu, akasema hapa natakiwa nigeuke. Halo, mpango wa shetani kuwatumia rafiki, kumtumia mke, kumtumia mtoto, kumtumia mtumishi, unaweza Fanyika, lakini ukiwa na imani mbele za Mungu, Yesu anaweza kubadilisha. Halo, sijui unanielewa. Wapo watu hapa wametamkiwa maneno mabaya na wao wakaishia hapo kwenye maneno mabaya. Ondoka. Halo, aliyetamka ni mwanadamu, hana mbingu za kukupeleka, na yeye pua yake inatizama chini, macho yake yapo mawili. Halo, hajui dakika moja nini kitatokea, hajui nini wiki moja kitatokea, hajui nini mwezi mmoja nini kitatokea. Kwa hiyo hutakiwi kushikilia kwamba mimi sitofika. Hapana. Mwenye hatima ya maisha, mwenye ramani ya maisha ni Mungu unayemwamini, na Mungu ni wa wote, si Mungu wa dini fulani, Mungu si wa dhehebu fulani, Mungu si wa kabila fulani, Mungu si watu warefu, Mungu si watu wafupi, Mungu si wa watajiri, Mungu si wa watu wa sijui masikini, Mungu ni wa wote. Halo, sijui unanielewa. Biblia inaniambia wakati wamemkataza asiendelee kupiga kelele, yeye aliendelea kupiga kelele ili mtoto wake akombolewe, ili mtoto wake aponywe. Ndipo Yesu akasema, mimi sikuja kwa watu wenye haki, nimekuja kuwakomboa watu, nimekuja kuwafungua watu. Ngoja nimsikilize huyu mama. Akamsikiliza na akamhudumia mtoto wake akafunguliwa, na akasema, imani yako kwa kweli imefanya kazi, imani yako imetenda kazi. Wakati mwingine unahitajika kusimama wewe mwenyewe kwa miguu yako kumlingana Mungu ili jambo litokee. Halo, wala uhitaji kuombewa. Sijui unanielewa. Ni wakati tu wa kusema, Baba, nimekuja jinsi nilivyo, ninaomba, unajua masikitiko yangu, unaona tabu ninazozipitia, unaona mapito ninayoyapitia, unaona magumu ninayoyapitia. Leo hii nimekuja, wewe umesema mwenyewe tuje tuliolemewa na kusumbuka na mizigo, utatupumzisha, maana nira yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Ninahitaji sasa niungamanishe, wala uhitaji kuombewa, unaondoka huko safi. Halo, unaondoka upo na amani, unaondoka ukiwa na furaha, unaondoka una uponyaji, unaondoka umebarikiwa. Halo, nia yako na dhamira yako mbele za Bwana ndio utakachokipata. Halo, sijui unanielewa, sijui unanielewa. Kama dhamira yako nakuja, yani wewe mwenyewe huelewi, sasa Mungu atafanyaje? Maanake mama huyu asingekuwa na imani kwa huyu Yesu, walivyosema wanafunzi ndio wanatembea na Yesu, amesema nyamaza kimya, ngoja ninyamaze kimya. Halo, kuna watu leo wameenda kuomba kazi, wanatumia watu. Unaenda kwa bosi, unaenda kwa Musa. Musa ndio kipele wa bosi. Bwana, naomba kazi. Sasa bwana, subiri ngoja niende kwa bosi. Anaenda kwa bosi, hajasema hata kusema, anaangalia tu. Anaona mudi sio yenyewe, anarudi anasema, bwana, bosi amesema ametingwa na mambo mengi. Halo? Halo? Kumbe hajaenda hata kusema, ila amemwangalia. Unasumbuka wewe, utapiga tripu wewe, wala mwenzako haendi kuambia. Na wakati wewe bwana, asante kwa kusumbua bwana, chukua hii bwana kidogo. Halo? Unapoteza wakati. Halo? Unapoteza wakati, ukomboe wakati. Nenda mwenyewe kifua mbele, ngongongo, hodi, bosi yuko wapi? Bosi wetu ni Mungu. Wewe Mungu, mbona unasema mchungaji amesema hiki nisubirie? Wewe unasemaje? Halo? Wewe unasemaje bosi? Halo? Bosi anasema wewe unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Unarudi unasema asante mtumishi, nimebarikiwa, nimefunguliwa, nimeponywa. Halo? Sijui unanielewa. Pazia lilishavunjika jamani. Zamani ilikuwa manabii, watumishi, wachungaji ndio wanaobeba shida za watu. Leo hii mwenye kubeba shida ni wewe mwenyewe. Leo hii mwenye kubeba mzigo ni wewe mwenyewe, kumwendea mbele za Bwana. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Mateso, mahangaiko yako, mapito yako ni wewe hujajua uweza, mamlaka na nguvu za Mungu unayemwamini. Kuna utofauti mkubwa Saa hii wenzako wako wanapiga umbea. Saa hii wenzako wanaendelea kufanya biashara. Saa hii wenzako wanaendelea kufanya vitu vyovyote ambavyo wanajisikia kufanya. Lakini saa hii wewe upo nyumbani mwa Bwana. Una hoja. Amesema nawapenda wanipendao, tena wanitafutao kwa bidii wataniona. Halo. Sasa wewe umemtafuta kwa bidii, umeacha kazi zako, umeacha familia yako, umeacha majukumu yako, umeacha kazi zako, umefunga. Inauma leo utakuwa uuze milioni 1, umefunga kije. Leo utakuwa uuze 10,000, umefunga kamgawa kako. Alafu Jumatatu unaenda tu kawaida, unasema nategemea baraka za mchungaji. Nategemea tu baraka za mchungaji. Wewe mwambie Mungu, Mungu unajua. Ulisema njooni tusemezane hoja zenye nguvu. Jumapili ni kuja kukutumikia asubuhi mpaka jioni. Leo hii wateja ambao walitakiwa waje Jumapili waje saa hii wawe double. Maana maisha yangu hayakusimama. Wakati nipo ibadani maisha yaliendelea. Watoto wanatakiwa kwenda shule, watoto wanatakiwa kula, natakiwa kulipa pango. Mambo hayajasimama, yameendelea. Wewe Mungu na wewe ulikuwepo. Halo, sijui unanielewa. Usikatishwe tamaa na majira. Usikatishwe tamaa na nyakati. Usikatishwe tamaa na mazingira. Usikatishwe tamaa na watu. Wao ni watu kama watu wengine. Mungu unayemwamini atabaki kuwa Mungu. Halo. Mungu unayemwamini atabaki kuwa Mungu, na hakuna atakayetokea wa kufananishwa wala kufanana. Halo, sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Sikiliza, huyu Mungu ambaye tunamwamini amesema, tumeimba hapa wimbo, yeye habadiliki. Sijui unanielewa? Yesu tangu kuteswa, kusulubiwa na kufufuka, saa hii ni miaka 3000 imepita na ushehe. Lakini kila itwapo leo ulimwenguni wafuasi wanaongezeka. Halo, sijui unanielewa? Lakini hebu fikiria leo simu, wakati ule walikuwa wanatumwa watu na barua mkoa mpaka mkoa ndio anaenda kupeleka barua. Halo, sijui unanielewa? Leo tunafanya hivyo, maana yake mambo yanabadilika. Leo hii, wakati ule TV zinapatikana pengine kwa mtendaji wa kata tu, baiskeli zinapatikana kwa mtendaji wa kata tu. Leo hii je? Sijui unanielewa? Maana yake vitu vinabadilika na watu wanapungua katika vitu vya kidunia. Na vyote fedha hizi, wakati ule sumuni ulikuwa unanunulia kitu, shilingi 20 ulikuwa unanunulia kitu, shilingi 50 ni fedha kubwa unanunulia, unatoa hata mahali. Halo, lakini leo 50 unatolea mahali. Halo, maana ndio vitu ambavyo dunia wanaipenda. Sijui unanielewa, lakini vinabadilika. Mungu miaka 3000 ni yule yule. Yaliyotendeka miaka 3000 ni yale yale yanatendeka. Shida tu ni kwamba sisi tunaoendelea, wakati mwingine tunataka tuweke imani kwenye leso, tunataka tuweke imani kwenye mafuta, wakati mwingine tunataka tuweke imani kwenye maji. Mungu sio wa hivyo. Sijui unanielewa? Mungu yeye ni neno, na neno likikaa ndani mwako tayari Mungu ameshakaa ndani mwako. Halo? Halo? Maana jambo lolote baya litakapokujia, shetani haanzi kwa hivi kimwili, anaanza kwa mawazo. Kwa hiyo mawazo yanapokuja juu ya jambo fulani ambalo linataka kukuangusha, unasimama tu kwa neno. Halo? Kama ambavyo Yesu siku ile ya siku 40 amefunga, anataka kuvaa mamlaka na nguvu na uungu, anamjia Ibilisi, anamwambia wewe una njaa, unapepesuka, badilisha jiwe hilo liwe mkate. Akasema wewe, nani aliyekwambia? Huna haja ya kusema imeandikwa kitabu gani, imeandikwa kwenye Biblia. Mwanadamu hataishi kwa mkate, bali ataishi kwa neno. Halo, anamwambia basi jaribu wewe, umesema malaika watakuja kunyakua, hebu jirushe, nenda pale jirushe, Mungu akutumia hao malaika. Akasema wewe, imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Halo, akamwambia basi haitoshi, ngoja kwenye fedha na mali na utajiri pengine ataingia kingi. Akapandishwa, akasema unaona magari ya, unaona magorofa ya, unaona wale watu wazuri wazuri wale wote watakuwa chini yako, nisujudie malaika. Halo, nisujudie malaika. Akasema imeandikwa wa kusujudiwa ni Mungu.
Halo, usiyasujudie matatizo yako, usiusujudie ugonjwa wako, usimsujudie rafiki yako, usimsujudie bosi wako. Halo, siku moja nilishuhudia, nisema kuna mfanyakazi ambaye walikuwa wawili. Mmoja alikuwa anapenda kusema nashukuru Mungu kwa kunifanyia haya, alafu ndo anarejea kwa bosi, bosi, kwa kweli nashukuru. Bosi akasema ah, huyu ana kiburi. Siku moja akawatengenezea mikate, mwingine amemwekea dhahabu. Sasa amewapatia, wameondoka, anashangaa mwenzake ule mzito, mkate mzito. Sasa alipompumbavu, ndio ujue kwamba imani kwa Mungu inabadilisha historia, inabadilisha mipango ya shetani kufeli. Maana huyu bosi alitaka amfedheheshe huyu kijana watu ambaye anamtumaini Mungu, lakini huyu kijana ambaye hamtumaini Mungu, asante bosi, anamsujudia Bwana, anamsujudia bosi badala ya kumsujudia Mungu. Halo, sijui unanielewa? Kuna watu hapa vitu vyao ndio wameviweka mbele. Pole, siweke vitu mbele, siweke utajiri wako mbele, siweke cheo chako mbele, weke nyuma, Mungu kwanza. Wanaondoka, wanatembea, anasema bwana, mkate huu mzito, inaonekana hujaiva vizuri bwana.